Yes, bwana mtazamaji, ni kwamba tupo msibani kwa marehemu Fred ambaye alikuwa ni mwigizaji wa Bongo Movie, amefanya kazi nyingi, nadhani wengi mmeziona na mlibahatika kutoa comment mbalimbali kuhusu hizo kazi ambazo zilifanywa na marehemu Fred. Na hapa ni nyumbani, watu mbalimbali, mastaa mbalimbali wamefika hapa kwa ajili ya kutoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki, lakini pia kwa familia. Na aliyoko mbele yako ni dada wa marehemu Fred. Huyu ndo anamfahamu vizuri kaka yake na anakwenda kuzungumza namna marehemu alivyofanya kazi za sanaa, lakini pia tangu aanze kuumwa mpaka umauti ulipomkuta. Dada, habari za hizi?
Salama, habari.
Pole sana kwa msiba.
Asante, nashukuru.
Sasa kwa faida ya watazamaji, tungefahamu kwanza majina yako. Karibu.
Kwa majina naitwa Given Gordon Kiluswa. Mimi ni dada yake na Fred Gordon Kiluswa. Yeye ni mdogo wangu ananifuatia, mimi ni wa kwanza, alafu anafuatia yeye, then anafuata Ruben Gordon Kiluswa, ndo last born
Okay. Wewe ni wangapi kuzaliwa kwenye familia?
wa kwanza.
Marehemu alikuwa ni mzaliwa ngapi?
Wa pili.
Okay. Sawa. Kwa hiyo unaweza kuzungumza namna unavyomfahamu. Marehemu alikuwa anaumwa nini ama kitu gani kilikuwa kinamsumbua hasa mpaka kupelekea umauti? Karibu.
Last time nilivyokutana naye alikuwa amekuja kunitembelea Kigoma. Alikuwa yuko okay. He was happy, kuwa normal. So far tulikuwa hatujaonana muda mrefu, kwa hiyo alikuja kunitembelea. Kwangu mimi nilimwona yupo kawaida kwa sababu tulikuwa tuna enjoy, tulikuwa tunafurahi pamoja. Then nikaenda kumpandisha basi akaondoka kurudi Dar, alipofika Dar akaniambia dada, nimefika salama. Lakini baadaye kumbe alipata safari nyingine kuelekea Arusha kikazi, which is sikujua. Kwa hiyo usiku, same day usiku, ilikuwa kesho yake, usiku wake ndio akanipigia simu akaniambia, dada, naumwa, nimeanguka, nimelazwa hospitali. And I thought alikuwa ananitania kwa sababu most of the time huwaga tunataniana, yani lugha yetu nyingi sana mimi na yeye huwaga ni ya utani. So I thought he was lying. Kwa hiyo nikampigia video call, akapokea kuangalia kwamba alikuwa yuko very serious. Akaniambia simu sasa kaa na simu, nimechukua tu simu sababu nitoe taarifa niwatafute ndugu kwamba naumwa. Basi nikamwambia pole nini hasa, akaniambia kesho vipimo vitakuja. Kwa vipimo vitoka, alisema kwamba kuna tatizo katika mapafu, then na moyo umetanuka and pressure iko juu. So wakawa na control pressure, lakini pressure ilivyoshuka kidogo, ilipopata nafuu kidogo, aitafutiwa ambulance mpaka Muhimbili. Muhimbili akachukua vipimo vikubwa, toka tatizo likaonekana clear kwamba moyo wake mishipa imeziba, then mapafu yameanza kujaa maji. So wakampa treatment ya kukausha maji kwenye mapafu, then kwa tatizo kwenye mapafu likawa liko sawa, lakini tatizo liko bado kwenye pressure. Kwa hiyo akawa wanampa dawa za kushusha pressure, anaendelea kutumia hizo dawa. Then later anatakiwa kuonekana, anatakiwa kufanya operation. Then lakini baadaye kuna option kwamba ikasema kwamba umri wake ni mdogo sana, hawezi kufanya operation, kwamba kuna dawa aendelee kutumia. Akawa ameandikiwa dawa, zile dawa akaendelea kunywa. Like he's drinking, though the first time akati anakunywa zile dawa zilimtesa sana yani. Mapigo ya moyo yakawa yanaenda mbio, ikawa na hema kwa nguvu. So I think that ilikuwa ni side effect ya he was okay. Nilikuwa naongea naye, napiga naye story, tunataniana as most of the time mimi na yeye tulikuwa tunataniana sana, tunapiga tu story za kawaida until napigiwa simu na mzazi mwenzie Mama Kenzo ambaye ndo alikuwa anaishi naye mpaka mauti inavyomkuta. Akanipigia akaniambia, wifi, kakako amezidiwa sana, Ambayo ilikuwa siku ya Ijumaa mchana, jioni, Ijumaa jioni mida saa 11. Kaambia amezidiwa, imekuwaje? Akasema amedondoka, amepelekwa hospitali. Mind you, that time mimi nilikuwa Kigoma. Kwa hiyo I was not okay, nilikuwa na mimi frustrated, nikasema what is going to happen. Kwa hiyo nikaongea na baba, baba akaniambia same thing, baba akaniambia kwamba hali yake ni mbaya. So mimi nikafanya taratibu za kuomba ruhusa ofisini, nikapewa go ahead. Kwa hiyo kesho yake ndo nikaanza safari ya kuja. Lakini nikiwa njiani kabla sijafika huko, nikasikia kwamba ameshafariki. So until here sasa hivi tupo kwenye msiba.
Ukiwa njiani ukapewa taarifa kwamba kaka wako amefariki.
Taarifa kwanza sikuzipata kutoka kwa familia. Taarifa nilizipata kutoka kwa marafiki ambao zilishaanza, taarifa zilishasambaa mitandaoni. Kwa hiyo marafiki zangu hapo ndio wakawa wananipigia simu, Given, mbona tumesikia taarifa hii, Given tumesikia taarifa hii. And at the first time sikuamini, niliwaambia no, wao wanatunga hizo habari, ndugu yangu bado yupo hai, hajafa. Wana exaggerate things kwa sababu yuko ICU, ndio maana wanakuza hivyo vitu, lakini bado yupo katika, ana fight na life yake, kwa hiyo hajafa. At last mpaka bosi wangu akaja akaniambia it's true Given, kaza tu moyo ufike salama. Safari yangu ilikuwa mbaya sana. I was not okay the only, yani katika safari yangu nzima ilikuwa ni mbaya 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 mbaya. And I was just thinking like maybe alikuja Kigoma kuniaga kwa sababu yeah, ndio hivyo.
Alivyokuja nyumbani kwenu Kigoma, umeolewa kule Kigoma?
Yeah, nipo kule na familia, naishi na watoto wangu.
Okay. Sawa. Labda kule Kigoma alikuja kwa shughuli gani?
The day alivyokuja ilikuwa ni siku ya birthday yangu na it was just a surprise. Yeah, alinipa surprise kwa sababu nilija kushangaa tu mtu yuko hapa. Kwa hiyo he came for my birthday, I think. Kwa sababu alikuja bila kuniambia, alikuja kwa surprise. I never knew that he was coming.
Sawa sawa. Wakati anaingia sasa rasmi kabisa kwenye sanaa, yani kwenye uigizaji, ulimpa ushauri gani wewe kama dada?
Nimwambia follow your passion. Passion yake ilikuwa ni uigizaji, uchekeshaji. Alikuwa anaweza kuchekesha, tunaweza tukaa familia nzima mpaka anatuchekesha mimi, baba, mama, tunacheka. It was so fun. Anapenda sana, yani alikuwa anapenda kuigiza. So I believe ilikuwa ni passion yake.
Neno gani ambalo kwa mara ya kwanza alikwambia kwamba dada, mimi bwana nataka niingie kwenye sanaa? Neno lipi ambalo mpaka leo unalikumbuka huwezi kusahau kabisa?
Aliniambia, I remember that was before the time hajaamua kwenda chuo cha sanaa Bagamoyo. First of all, yeye mwenyewe alikuwa anataka kuniambia, aliniambia kwamba dada tu nikupeleke tukaigize wote. So alinipeleka mpaka nakumbuka ilikuwa somewhere Mabibo kind of that. Ananiambia dada, twende tunaanza hapa kujifuafua kidogo then tunaendelea. Nikamwambia no, I'm not going to do this. No friend, I'm just do it, mimi siwezi. Ila aliniambia twende tukaigize. He wanted na mimi kwenda kuigiza, so aliwahi kuniambia hicho kitu. Ndio nikamwambia no, I don't want it. It was before hajaenda kwenye chuo cha sanaa Bagamoyo. Aliamua kwenda kwenye chuo cha sanaa.
Sawa, baada sasa ya kaka yako kuingia rasmi kabisa kwenye sanaa, namna alivyokuwa anaigiza, alikuwa anavaa vizuri, uhusika, yani character, kitu gani ambacho ulikuwa unakipenda zaidi kuanzia alivyokuwa anaigiza, kuanzia ile tamthilia ya Slay Queen, ile Rebecca, ulikuwa unapenda nini hasa namna ulivyokuwa unakaa kwenye TV ukimuona kaka yako akiigiza?
First of all, I was so proud of him. Very proud.
I was happy kumwangalia anavyo act with passion. Alikuwa na act to the point kwamba kuna muda mimi akiwa akiact hivi, sababu mimi namjua ukweli, and I was like, Fred anaweza kuingiza hivi, and I was like, yani I was happy na nilikuwa nacheka. Yani kwa hiyo mtu akiwa na, yani mimi sometimes akiwa akiigiza kwa sababu namjua the real him, nilikuwa nacheka. Kwa hiyo most of the time hata vitu vyake akiwa anaongea namuona kama like anatania, yeah, kwa sababu alikuwa anapenda utani sana. Kwa hiyo nilikuwa napenda anavyoigiza and I was proud of him. Ila mostly nilikuwa nacheka. Yeah.
Miongoni mwa kazi ambazo amezifanya ama ameigiza, kazi gani ambayo hutoisahau kwa marehemu kaka yako?
Ile inaitwa Mizani wa Mapenzi ambao sasa hivi, yeah, Mizani wa Mapenzi ambayo inaendelea sasa hivi. Yeah, ndo ilikuwa ni I love that. Na ile alikuwa ameact na Johari. Yeah. Na ile Slay Queens. Yeah, I was so proud of him. Very, very proud, and I'm still proud of him. Alikuwa anajua kupambania ndoto zake. And I believe kwamba in 2 years to come angekuwa yuko mbali sana. Angekuwa mbali sana. Yeah, I believe that.
Mchango wake kwenye familia yenu ulikuwa unaonaje
Mchango wake in which sense?
tangu aanze kufanya kazi ya kuigiza? Mchango wake yani kujitoa, maana tumeona vijana wengi wakiingia kwenye sanaa, pesa au mafanikio ambayo wanayapata wanaendekeza mambo ya starehe. Labda kwa marehemu Fredy, mafanikio yake familia ilikuwa inanufaika nayo?
First of all, he was a very caring brother. Very, very, very caring. Ni mtu alikuwa anapenda upendo sana. Sana sana kati ya kuiunganisha familia yake, kusaidia familia yake, whether financially au kimawazo, he was always there. He was a responsible brother. Very responsible. Very responsible, yeah.
Wewe kama dada unaweza ukazungumza kwa faida ya watazamaji, marehemu ameacha watoto wangapi?
Marehemu ameacha watoto wawili, wa kiume na wa kike. Wa kiume anaitwa Kenzo na wa kike anaitwa Tatiana.
Alikuwa anaishi na mke?
Yes, alikuwa anaishi na mke wake. Mpaka watu tunapompata alikuwa yuko na mke wake. Ndio alikuwa anamuuguza mpaka dakika ya mwisho.
Tunashukuru sana dada yetu kwa ushirikiano wako.
Asante, nashukuru.
Basi mtazamaji, huyo ni dada wa marehemu Fredy, amezungumza mambo mengi. Cha muhimu ni kwamba mtazamaji, unaweza kuandika chochote hapo chini kuhusu yale maneno ambayo amezungumza dada yetu hapa. Tunashukuru sana kwa kuwa nasi, asante sana.